Anasema katika kibali, kukua katika kibali, kukua katika kibali au nguvu ya kibali. Lakini nataka mimi niongelee zaidi kukua katika kibali. Unaandika andika, huwezi kushindana na mtu mwenye kibali. Mtu mwenye kibali maana yake ni mtu anayepata upendeleo kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Mtu mwenye kibali ni mtu anayepata upendeleo kutoka kwa Bwana. Mambo yake anapoyaanzisha, Mungu anaingilia kati kumfanikisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua una kibali, hamna mtu anaweza akashindana na wewe. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kukuona umekuja na wengine, lakini natamani kuwaona wote tunakuja kanisani Jumapili. Bwana asifiwe sana. Hii itasababisha tuwe na maisha mazuri na ya kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Kuna mambo matano nataka tujifunze hapa. Mambo mangapi? Matano yanayohusu nini? Kukua katika kibali cha nani? Cha Mungu. Kukua katika kibali. Maana yake kibali ni nini? Ni upendeleo mtu anayeupata kutoka kwa nani? Kwa Bwana au neema. Haleluya. Hicho ni kibali. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona kama kuna kauzito, chapia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya! Kataa roho ya uzito. Lazima ung'ang'ane kushindana na kitendo cha roho ya uzito. Bwana, hiyo ndio inasababisha mtu asielewe, atoke bila bila. Haiwezekani leo. Lazima tukajifunze mambo mangapi? Matano yanayohusu kukua katika kibali. Namba moja. Namba moja. Jifunze sana neno la Mungu ambalo linahusu na kibali. Neno linalohusiana na mambo ya nini? Ya kibali, si ndio? Watu walipataje kibali? Kama unavyoona leo ameibuka yule jamaa wa wapi yule anaimba nyimbo za Kiruga yule. Hata Stella alipoomba Kiingereza hapa mimi nikanena kwa lugha kaka. Maana yake ninatamani ni msifu kwa lugha ambayo haijazoeleka kwa sababu Mungu ni mpya kila leo. Tena niimba hata Kisukuma angalau wengine waelewe.
Amen.
Tena niimba hata Kiha. Umwami wacho ni mwiza. Natamani ufanye zaidi ya vile wakati mkiimbaga ikisibe ikisibe, mimi wakati akili haina nini? Haina. Lakini kisibe ni kukisini kukisukuma wapi? Kiranga kishetani. Mbona jifunza ikisibe kibali. Huyo ndo yuko somo nikasema leo nimtafakari nani? Nimtafakari Mungu. Nikawa na muda, sikutaka hata mwanamke mtoto anisemeshe, nikakasirika. Hata mtu akisema siwezi kumsikiliza. Nikafunga kila kitu, mlango nikafunga, nikawa ndani. Ghafla Roho Mtakatifu akanichukua. Haya mambo ya ukweli. Ghafla nikatoka kwenye mwili. Ghafla nikaanza kutembea sehemu zingine. Hapo nilikuwa nimenyamaza kimya. Sasa hapo nikaingia rohoni. Nikasema hii nyingine mpya tena nimepata leo. Kumbe inawezekana unaweza ukajifungia ukaanza kutafakari ukuu wa Mungu na mambo yake, kibali, mambo haya mambo, unashangaa umechomoka kwenye mwili, Mungu anaanza kukufundisha vitu vyake. Ngapi anachokisema? Inawezekana. Bwana tusaidie. Kwa hiyo huwezi kushindana na mtu mwenye nini? Mwenye kibali. Lakini utajifunza hayo matano ukiyafanyia kazi, halafu wewe utakuja kushuhudia mchungaji ulichokisema ni nini? Ni kweli. Wakati mimi nimeanza kujifunza na kuendelea, sio kwamba ikisibe I don't know, nilikuwa sijui maana yake nini, lakini nikataka kujua maana yake. Maana yake ni hatua ya kutaka kujua. Umwambi wacho ni mwiza, maana yake nini? Ni hatua. Kama kibali ni kitu gani? Ni neema anayopewa mtu na Mungu, anapata kukubalika. Hata tukimwangalia Yusufu alipata kibali gerezani. Yaani umekosea, umepelekwa ndani, halafu unakuwa nyampara, unasimamia. Si favor hiyo? Yaani wewe baadaye unakuwa bosi. Ayo inua ile gogo. Lakini na wewe ni mfungwa. Haya mambo ya ajabu sana. Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Yaani wewe jamaa amekamatwa, kakosea kwa sababu alionewa, lakini bado Mungu akawa pamoja naye gerezani. Tamani kibali cha Bwana kwenye maisha yako. Hautateseka mama, hautahangaika mama, hautahangaika dada. Si mwingine ameshuhudia hapa. Jamaa amelaza mbuga, yuko single. Lakini hakuwa single, lakini single adui anampima, anamchekecha. Mungu akupe mafuta ya kushinda. Na nilikuwa namsemesha naona hayupo. Mungu akupe mafuta ya nini? Kushinda hilo jaribu. Bwana tusaidie sana. Kwa mfano unataka kujifunza habari ya uponyaji, lazima ujifunze nini? Neno la Mungu linalohusu uponyaji.
Unalisoma, unalirudia, halafu unaleta kwenye matendo. Hivi ni kweli hawa mitume, hawa kina Petro, hawa kina Yohana, hawa kina nani, haya mambo waliofanya ni ya kweli? Unaanza kuyasoma, unayasoma na kuyasoma, halafu unayaleta in practice. Practice, unasema wewe mwenye jicho bovu njoo nikuombee. Hata kama unatetemeka wewe njoo tu. Si ni practice. Halafu unashangaa kwa wewe unasema kama unajishangaa. Hii imekuwaje? Ndio hivyo imekuwaje, ndio hivyo Mungu anafanya. Tunaangalia sasa hapa hawa wanaotaka labda kujifunza mambo ya nini ya uponyaji, nakufundisha wewe kuelewa. Ukitaka kujua kwa nini hawa watu, unajifunza Injili nne za nani? Injili nne ziko ngapi? Injili ziko nne, si ndio? Kuna Mathayo, kuna Luka, kuna Yohana na Marko. Hizo injili zisome, zisome, utaona kuponyaji, utaona mambo yanayofanyika mle. Tuangalie mfano hapa. Sijaanza kule kwenye nini. Nataka tuone Luka 7:11 hadi 17. Hapa palikuwa na msafara wa Yesu anaenda Naini, akakutana na maiti ya mama mmoja aliyekuwa na mtoto wa pekee, mume wake amedanja. Unasema amedanja? Amekufa, maana yake hayupo. Kamebaki katoto kamoja, wazazi wanaelewa. Halafu na kenyewe kamekufa. Sijui kile wanaliaje. Bwana alikuwa anakenyewe sema, nenda kwa naangalizia hata aka mama kaliko baki. Ni kamoja. Halafu anakutana na Yesu. Hamna aliyefika kuona mfano huu.
Tasoma. Neno la Mungu linasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwae Naini.
Ni Yesu huyo akakutana hapo, yuko njiani. Endelea.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Na wanafunzi alikuwa nao
pamoja na makutano na anachukuliwa nje.
na maiti Anachukuliwa nje aende kuzikwa. Endelea.
Ni mwana pekee wa mamae ambaye ni mjane.
Kafiwa na mume wake.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma.
Akamhurumia. Bwana alipomwona akamhurumia. Endelea.
Akamwambia, usilie.
Akamwambia, Usilie.
Akakaribia, akaligusa jeneza.
Akakaribia, Akaligusa jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wakasimama.
Akasema, kijana, nakuambia, inuka.
Akasema, kijana, nakwambia, Inuka.
Yule maiti akakaa, akainuka, akaketi.
Yule maiti akainuka, Sijapata picha. Akainuka akakaa. Wale wabeba jeneza sio walikimbia, maana Biblia hapa haijaongea. Au ni kulaza mbio, sielewi. Lakini maana yake lilifanyika jambo ambalo hawakutarajia. Mama yake amelia na omboleza. Nikwambie hasa sasa, ukitaka upate kibali lazima utafute eneo husika, uponyaji. Soma hizo Injili, sawa? 4, sawa?
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Tuende kwenye somo langu sasa. Mithali 3:1 hadi 4 na Kumbukumbu 30:16. Alafu tuende pointi ya pili. Maliza hapo, tuende pointi ya ngapi? Neno la Bwana linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana kumbe kushika sheria zitakuongezea nini?
mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea Wingi wa siku.
Wingi wa siku. Kushika sheria kunakuongezea wingi Sheria ni nini?
wa siku.
Sheria naongea peke yangu. Sheria ni nini? Tayari hamna mwenye majibu. Amri, si ndio? Zile amri 10, si ndio? Ndio sheria, ndio wanasema nini? Ara ndio zinakuonesha kwamba hapa wanapita waenda kwa mguu, si ndio? Hapa ni zebra, hapa kuna daraja barabarani. Umeelewa? Hiyo ndio anasema. Hebu rudia sasa, nikuoneshe kwa mfano. Hapa usiende spidi kama dereva, kuna kona.
Yes.
Sasa wewe umeambia kuna kona na lazimisha tu kunyoosha tu, utaua watu. Na mambo ya kiroho ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo, utanielewa tu pale mbele. Twende.
Nirudie. Mithali 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanangu, usisahau sheria yangu.
Mwanangu, Kumbe kuna kusahau. Endelea.
Bali moyo wako uzishike amri zangu.
Bali moyo wako Uzishike amri zake, Mungu anasema.
Maana zitakuongezea
Maana kumbe tukishika hizi amri, yaani miaka 100 ni kunusa tu.
Na miaka ya uzima
na amani. Miaka ya uzima na amani. Abi. Miaka ya uzima na Yona.
amani.
Ukishika sheria, Mungu ambaye ameahidi, si mimi mchungaji nimesema. Amesemaje? Atakuongezea miaka na amani. Yaani miaka yako ilikuwa ni 80, inaongezeka 100. Ukijichanganya unapunguza. Kama hutaki kuelewa utaelewa. Lakini mstari anasema watatu, rehema na kweli zifarakane na wewe. Rehema ni kitu gani?
Zifarakane Amen.
Na wewe, si ndio? Maana yake rehema na nini? Kuwahurumia wengine, moyo wa msamaha. Jifunge moyo wa nini? Wa rehema, kule kuwasamehe watu. Watu wana maneno lakini watakukwaza, hebu wasamehe. Wanasaidie sana. Uzifunge wapi? Shingoni mwako. Ziandike juu ya kibao cha moyo, sio kwenye daftari, sio kwenye kuziimba, kuzikae kwenye moyo. Tumeelewana? Tumeelewana? Kumbukumbu sasa 30:16. Usikie ile ile na naandika hapo. Twende haraka haraka.
Kumbukumbu ngapi?
30:16.
Kumbukumbu 30:16. Neno la Mungu
linasema,
kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako.
nikuagizavyo leo Kumbe kumpenda Bwana ni hiari yako, hatakulazimishi. Inatakiwa umpende Mungu wewe mwenyewe. Sawa jamani? Sio kwa kulazimishwa. Endelea.
Kuenenda katika njia zake,
Kuenenda katika njia zake
na kushika maagizo yake,
na kushika maagizo yake na amri zake.
na amri zake, Na hukumu zake,
Amri na maagizo ninayokuambia na mengine kadha wa kadha. Endelea.
Upate kuwa hai, na kuongezeka.
Upate kuwa hai Na kuongezeka, uongezeke kwa jina la Yesu. Upate kuwa hai na kuongezeka kiuchumi, kimaendeleo, kila eneo uongezeke. Yaani kila kiroho, yaani unaongezeka maeneo yote mpaka na kunenepa pia. Lakini unanenepa ule unene mzuri. Unene ule mzuri mpaka unashindwa hata kukimbia.
Mzuri.
Mimi hapa tukaenda tukamenya mbio, nikawaacha hata wengine hapa. Sioni hata wako niache. Mbio kabisa. Niko fresh. Sawa, najua namna gani najiweka sawa. Angalia jana anachosema. Na kufanya nini? Akuingizayo kuimiliki. Nikaanza kushuhudia hapa, kuna watu wataenda kuinuliwa hapa baada ya maisha haya, miaka miwili mitatu mbele hapo, mtaona nyewe wenyewe watakao dumu, watakaoendelea na utakatifu na kujitunza. Mungu ana tabia ya kuwainua. Nimeona mabinti wengine hapa watakaojitunza wanaolewa kwa ndoa zenye heshima na utukufu mkubwa wa Mungu, na watashangaza kama mlivyoimba, hawataamini, wataulizana imekuwaje. Bwana asifiwe sana. Watafanya nini? Wataulizana. Tuangalie point namba 2. Jambo la pili. Jambo la pili ni kufunga na kuomba ili upate kibali. Nataka ufunge na nini? Na kuomba. Ufunge na kuomba. Nakumbusha nirudie kwenye Mithali. Rudia kwenye Mithali kwanza. Nakumbusha nirudie hapo.
Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziambie
Baada ya kushika yale maelekezo ndio kibali kinafuata. Bwana akubariki sana. Ndivyo utakapopata kibali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuangalie namba 2. Jambo la pili ni kufunga na kuomba. Wengine wanafunga alafu hawaombi.
Yes.
Unafunga hauombi, hawezi kupata. Unapofunga hakikisha umeomba walau lisali moja na kusoma neno. Unailisha nini? Roho yako. Unapofunga na kuomba, maana yake unaushusha mwili chini, unainua roho yako iwe juu. Halafu inakuwa ni rahisi kumsikia Mungu akisema. Inakuwa ni rahisi kunena kwa lugha. Inakuwa ni rahisi kujaa na nguvu kwa sababu mwili umeupa adabu na roho yako imeinuka. Na hata utashangaa, eti Mtu anazini, mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu. Haiwezekani mtu anayefunga mara kwa mara na kuomba akawa hii roho ikaingia kwake. Hiyo no, impossible, haiwezekani. Lakini tangia Januari mpaka Disemba unakula, hujawahi kufunga hata siku moja. Na hawa ndio wanaotusumbua tunapokuwa na maombi ya masaa marefu. Nilikuwa nikifuatilia. Nishawaambia tunapofunga masaa 24, tena tunakuwa na maombi ya masaa 12 ya kuombea ujenzi. Sawa jamani? Tunapofanya maombi ya masafa marefu tunasema nina nguvu za kiroho, kumbe hapana, ni yongo hivi. Yaani mbona mmezorota? Tumezorotaje mpendo, na wakati mwili tumeshaunda, tumeupa adabu. Tunanyanyua roho hapa, tumeshaupa mwili. Eti sasa jamani, mbona mmechoka? Watu wamewalazimisha kufunga. Wewe hujafunga. Kumbe jamani nilikuwa nakula chips pale kona pale. Nimekuwa nikifuatilia wako wana na tunapokuwa watu wengi ni kazi sana. Tufunge na kuomba, wanafunga tu wanne watano, wengine wote wamekula kona. Na mambo gani ya kufunga kila siku? Yeye mchungaji ndio mwenye wito bwana. Ngoja tuone mbele ya safari. Tutaheshimiana pale mbele ya safari. Tutaheshimiana tu. Kwa sababu haya ni mambo ya kiroho. Sawa jamani? Haleluya.
Amen.
Msomaji wangu nisomee Esther 4:16 hadi 17. Uliandika kuna andiko maandika ni kuomba na kufunga ni kitendo cha kushusha mwili wako chini na roho yako iwe juu. Sawa? Esther 4
Kuanzia mstari wa
16 17.
16 17.
Alafu mwingine aandae 5:1 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu.
Sasa hapa baada ya kuonekana Wayahudi wote wametangaziwa kuuawa, sasa Esther anamwambia nani? Mordekai aende akawatangazia Wayahudi wote wafunge na kuomba kwa ajili ya Mungu. Ni kwa ajili ya Esther kwa sababu ana nafasi kwenye serikali ya Ikulu, ana nafasi na alikuwa pamoja ni mke wa mheshimiwa, lakini alikuwa amepewa nini? Break, yani kwamba hawezi kuingia mpaka siku 30 ndio uingie. Sasa nitaingiaje? Na ukiingia kinyume karibu unauawa, haijalishi ni maana yake ni sheria imewekwa. Sasa akawaambia Mordekai, nenda akawatangazie hawa ndugu zangu wafunge, endelea msomaji wangu, wafunge na kuomba kwa ajili yangu ili apate ujasiri wa kuingia kwa mfalme. Endelea.
Mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3,
Muda wa siku 3,
usiku wala mchana.
Siku 3 kavu hizo. Sasa hapa suppose kidogo. Hapa Mungu anavyotoa maelezo, unajua hesabu ya Mungu tofauti na hesabu ya wanadamu, sawa? Kwa Mungu siku 1000 ni siku hii. So akisema siku 3 kavu, pengine kwako inaweza ukawa ukala msoto kweli miaka 10 hakuna kutoboa. 10. No, sio kwamba Mungu hakusikii. Ndio. Mwingine 20, mwingine 5 kashatoboa. Endelea sasa. Maana yake inategemea na unatafuta kibali kwa Mungu kwa kiwango gani na umejinamisha namna gani. Endelea.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Maana yake ataingilia mlango wa nyuma. Sawa? Kinyume cha taratibu. Endelea.
Nami nikiangamia na niangamie.
Lakini alikuwa akisema hivyo, anajua iko kibali cha Mungu ambacho kinaweza. Nenda pale mstari wa 5, sura 5 mstari wa kwanza.
Sura 5 mstari wa Neno la Mungu linasema, ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya
Wa kwanza. Maana yake amemaliza mfungo wake kaingia sasa kinyume.
Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme.
Sawa.
Kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme.
Sawa.
Kuelekea mlango wa nyumba.
Sawa.
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani.
Amesimama uani.
Yeye akapata kibali machoni.
Wengine wa siku 3, wengine tuanzia mwezi wa 7 tarehe kama sikosei 10 na kitu, tunapiga tu fire kwa hoja kwa mkutano. Mpaka zizima nyangu mangu na wachawi nao waliona tumemaanisha, nao wakaitana vikao. Mimi Mungu akanifunulia nikawababua. Sasa kama najivuna, Mungu alinisemesha nikawababua. Sasa hii vita ni ya Mungu. Wengine kusikia wachawi wanaanza kuogopa sasa.
Amen.
Nataka na kuharisha, usihare. Unayo mamlaka umepewa. Wewe funga na nini? Na kuomba. Bwana kibali hicho. Unaulizwa choice bana. Unataka nini?
Yes.
Kibali. Nikufanyie nini sasa kijana wangu? Kibali kwa Bwana hicho. Hivi rais akuuliza nikufanyie nini mimi kama mimi? Hapo hapo jamaa alitamka neno gumu nikagundua mapenzi nao jamani ni kama kakisha fulani. Hii nikupa hata nusu ya ufalme. Yaani na ufalme ulikuwa unapewa mpaka wapigane kwanza ili uteke lazima. Lakini ya Mungu kibali kinampa hata nusu ya ufalme jamaa anasema. Sasa nikajiuliza hivi inakuwaje? Ndio maana unakuta, ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili. Kumbe akili zinaenda na mwanamke. Lolote tu nakupa na nyumba na watoto mpaka anasahau. Si akili zimeenda? Zinaendaga. Agnes, jitunze. Agnes, kuna kitu kikubwa mbele yako. Lakini bora tu darasa ngapi? Ya tatu, si ndio? Kwenye kusudi nilikuwa naongelea hapa hapo. Ndiye doctor. Wewe ni mtu umeokoka na daktari. Eti unapewa hongo uwa mtu, unaua. Ole wako. Siku inakuja mbaya kwako. Mbaya. Kwa sababu na wewe utakufa siku moja. Halafu kutana huyo asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Utakutana naye live. Umepewa anapokupa knowledge ya kufundisha wanafunzi, ana makusudi na wewe ufute ujinga kwa watoto. Uondoe, wapige msasa. Waombee. Umeokoka. Mungu anavyofundisha watoto hawa na kataro ya kusahau sahau, waombee. Wana division A. Mwalimu nani? Ah, Madam Stella. Ah, yule madam ni noma. Kumbe Roho Mtakatifu na wewe uko kuwaombea na Mungu ameweka hiyo kitu kwako. Hey! Ametuwekeza akifikiri form 2 akaanza tu kushuka pale. As a baro, what is this baro? Kaanza kupiga pale. Sir. This is form 1, this is my form 1. Ah, I'm sorry. Akaingia. Mpaka yeye unamuona yupo. Haya matini. Yaani Kiingereza, yani biolojia iko kichwani. Na kuna walimu wa Biblia, maandiko yako humu, lakini je, wana Roho Mtakatifu? Je, nguvu ya Mungu ina flow kwao? Kwa hiyo haitutishi kuona si reverend na makora. Mungu sasa, Mungu nisaidie. Mimi hata sitaki heshima za nini. Mtu anakuwa anaringa na kora tu yani. Utafikiri ndio ana mbingu wewe. Hii mbingu ni ya watakatifu. Hii mbingu ni ya wasema ya watakatifu. Hii mbingu ni ya watu walio, yani hii mbingu ni ya watu walioamua kushuka. Wanaona maisha tu ni kawaida. Wewe ukiinuliwa hapa unapita hata na vumbi unatimulia watu. Kisa tu umenunua kagari, kagari kenyewe ka mkopo. Kila siku nawaza marejesho wewe mpaka ile nimekutoka na kanisani umeshindwa kwenda. Toa macho kweli. Marejesho yamefika, tulikulazimisha mpendwa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haya yatakuja tu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Watu wako busy mpaka kanisani hawaji kwa sababu wanasaka noti, mpendwa. Na Mungu naye sasa anaongeza ugumu. Yaani jinsi unavyozidi kusaka mafanikio bila kumtafuta Mungu, ndio mambo yanazidi kukutishia kabisa. Uelewa Mungu aliyoweka na lazima uifanyie kazi. Wewe ni mwanasheria, wewe ni dokta, wewe si nani? Eh? Tumika vizuri, Mungu ameweka ila hatuwezi kufanana. Endelee. Hamna aliyefika? Matendo 9:3 hadi 9. Matendo ya Mitume. Hamna.
Alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski. Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni.
4. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
Akasikia sauti. Huyu ni Paulo, sasa kipindi anaitwa Sauli. Sauli.
Sauli, Sauli, Unaniudhi?
Mbona unaniuzi? Akasema, unani wewe?
Unani wewe Bwana?
Akasema, Bwana.
Naye akasema, simama kimya.
Bwana asifiwe kidogo. Paulo ambaye alikuwa na Sauli, si ndio? Alikuwa anatenda Wakristo mambo mabaya, si ndio? Sasa hapa anaongoza jeshi kwenda kutekeleza, maana ukisoma kule nyuma anasema baada ya kuwafurahisha Mafarisayo wakampa tena kazi aende tena. Sasa ameazimia za kwenda Dameski kufanya ubaya ule ule wa kuwatesa watumishi wa Mungu. Mungu akamwangazia.
Nuru ikaangaza kwake, akasema naye. Sasa hapa ni macho ya rohoni ndo yalifunguliwa, akaona. Lakini pia ungeanza kwamba na wale aliokuwa nao wakashangaa. Ule ukimya ni kushangaa, si ndio?
Ona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi.
Tatu haoni, Hanywi. Endelea.
Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana.
Akasema, Hapa amekuja huko ana amri Dameski, amekuja kufanya maelekezo alikuwa anafanya mwanzo. Endelea.
Awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme
Lakini Bwana akamwambia, huyu ni chombo teule kwangu, alichukue jina la Bwana juu ya mataifa.
na wana wa Israeli.
Kwa Mungu anaweza akabadilisha historia yako. Ulikuwa changudoa, ulikuwa malaya, ulikuwa hujulikani, ulikuwa zamani. Mungu akikuangazia lazima akutengeneze, lazima akushepu, anaweka kibali. Hata kama ulikuwa una historia mbaya, hiyo achana nayo. Kama alimgeuza Sauli, maana Mungu hajawahi kushindwa. Hata leo vijana, mchungaji mtumishi wa Mungu akasema hapa, mwinjilisti, tamani kuona vijana waliojawa nguvu ya Roho Mtakatifu wakaiseme kweli ya Yesu mitaani, watu wamjie Bwana, kwa sababu tuko nyakati za kumalizia, nyakati za mwisho sana tulizo nazo. Sasa unaangalia hapa, huyu anajitetea, anasema mtu huyu ni mbaya, lakini tuliangalia pale kama wakati Sauli anaongea na Mungu na wale vibaraka wake nao walisikia sauti. Hapo tunajifunza nini? Wale waliokuwa wako nyuma yake ndio wakaanza kumshika nini? Mikono Sauli. Maana haoni, hajielewi chochote. Hapo kuna mambo mengine Mungu anaruhusu ujifunze. Anakuchelewesha, anataka ujifunze. Kwa hiyo tena akawa anapelekwa, haelewi. Kwa lazima tuelewe kwamba kuna vitu kama viwili hapa tuangalie, sawa? Kuna muda wa Mungu, kuna muda wa maandalizi. Hapa Yesu anatufundisha nini? Kujiandaa. Kama ni kijana lazima ujiandae. Sawa? Tunajifanya nini? Kujiandaa. Lakini unapokuwa unajiandaa uwe na utii na unyenyekevu tunapokuelekeza. Sasa lazima itafika hatua sasa nataka nioe mchungaji, tutakuuliza mmependana kweli? Eh. Na Mungu kama mmependana sisi tunafungisha ndoa. Lakini kabla hujaanza tu kuoa, mmoja kuoa katoto kanaharisha kamechemka hata shilingi 100 huna. Ukujiandaa. Lakini hata siku ya utumishi hata sisi wachungaji Mungu atuandaa. Wewe tukaanza huduma kubwa na watu 300. Utakufa unajua. Umegombana nani? Hata jambo la kufanya nini? Cha kuandaliwa. Acha wenzako wakutangulie, lakini Mungu naye anakuandaa kwa muda wako. Bwana asifiwe. Namba 2, kuna muda Mungu anaachilia favor katika maisha yako. Sawa? Akiachilia unaanza kutembea kwenye favor na unashangaa mambo yanakunyokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Kutoka 11:3. Tuangalie muda wa favor hapa. Hii ni point hizo. Muda wa favor unakuwaje? Muda wa favor. Na Mwanzo 39 tumuone Yusufu.
Kutoka 11:3 maandiko yanasema, Musa akawaambia hawa watu,
Musa akawaambia hawa watu,
kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake.
Sawa. Unasema ni ngapi? Tu kibali Machoni pa Wamisri.
machoni pa Wamisri.
Wamisri ni watu gani? Ni watu ambao hawamchi Mungu. Wewe tunasema uliokuwa maana ni mwana wa Israeli, maana yake ni mfalme, mwana wa ufalme. Sasa akapewa kufadhiliwa na Wamisri. Endelea hapo.
Endelea nasema, zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri.
Basi yaani ukawa mkuu kwenye nchi ya ugeni. Nchi ya ugeni. Bwana asifiwe sana.
11 Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa ni kibali. Bwana akawa pamoja na Yusufu wapi? Gerezani.
akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza.
Akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakubwa wa gereza, sio rais wala sio nani, wale wasimamizi, akapata kibali. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi waliofungwa, hakuangalia neno.
Maisha yangu. Kibali.
Nimekiona kwenye maisha yangu kibali, achana nacho. Lakini hizo ndo sifa za kibali, utazipata pale mbele. Namba 4, kuwa mnyenyekevu. Kuwa nini?
Mnyenyekevu.
Kuwa mnyenyekevu. Au andika kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Andika mnyenyekevu, lakini andika kuwa mwaminifu. Yeremia 9:5. Kuwa mwaminifu maeneo Yote.
yote.
Barikiwe sana nayesema. Kwenye ndoa ni mwaminifu. Kila eneo ni mwaminifu. Change unarudisha sawa sawa. Umenunua unarudisha, unakula mpaka hela.